Bongo5, home of entertainment.
Okay, tuondoke katika mademu zangu.
Yeah.
Ulifanya cover ya ngoma ya Fat Joe, All The Way Up, na ile ngoma kama kumbukumbu zangu ziko sawa, kafanya Diamond, kafanya Nikki wa Pili.
Nama All The Way Up. Ndio. Ndio. Ndio.
Ile nyimbo ina kitu gani hasa wasanii mmekuwa mkigombania?
Mara nyingi sana huwa tunaangalia wimbo ambao umekuja tu kwa mara moja alafu ukateka dunia. Yaani umekuja tu kwa mara moja alafu ukateka dunia, na hasa ukiwa mziki fulani umekuja kwa utofauti mkubwa sana. So ule wimbo ulikuja kwa utofauti mkubwa sana, alafu kwa mara moja tu ukawa umeteka dunia. Yaani ukisikia tu ile beat popote inapopiga unajua huu ni wimbo fulani. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu waliukamata kwa upesi. Sasa sisi tunapenda, unajua kufanya cover ni kama vile mtu aweza karudia cover ya wimbo ambao haukufanya vizuri, kwa sababu obvious hamna mtu atakayeusikia akajua huu ulikuwa wimbo gani. So cover tunafanyaga sana miziki ambayo imefanya vizuri au imejulikana, kwa sababu kupitia tulichokifanya na sisi tutatengeneza tension za watu ili waangalie kwamba du, jamaa amefanya kitu fulani kizuri pengine kuliko hata ule wimbo ambao ndo original version anaoufahamu. Kwa hiyo ile ni just kujitengenezea credits tu na ambacho tumefanya. Lakini most of all ni kwamba mimi nilipewa big up kubwa sana kwa cover yangu ilikuwa kali kuliko hizo zingine zote, japokuwa haikufahamika na wengi au haikutambulika na wengi.
Okay. Katika ngoma yako Mitaa Ninayotoka kuna line unasema elimu sio kigezo kwa demu.
Yeah. Msingi ni figure. Yeah, kwenye mitaa nayotoka nilisema elimu sio kigezo kwa demu, msingi ni figure kwa mtaani kwetu. Maana yangu kubwa ni kwamba kwa maisha na mazingira ya mtaani kwangu, msichana kuangaliwa kwa huyu amesoma mpaka chuo, huyu amesoma mpaka form 6, alafu ndo mtu awe naye ni issue sana, kwa sababu hata huyo mtu wa kuangalia hivyo pia hayupo. Yaani hata huyo mtu wa form 6 na wa chuo kusema ataangalia mwanamke wa form 6 na wa chuo pia kumpata ni nadra. Kwa sisi tunachofanya unaangalia tu demu ana bonge la shape mkali na nini, unahangaika naye huyo huyo.
Kuna nilikusikia kwenye interview moja, interview ambayo umefanya siku za hivi karibuni, ukasema kwamba unaikubali ngoma ya Alikiba Seduce Me kuliko ile ya Diamond Zilipendwa.
Ndio.
Seduce Me ina kitu gani cha kuizidi Zilipendwa?
Kwanza nilisema wote na wakubali as artists, alafu pia uwezo na wapenda wote wana uwezo ambao unapishana, kila mtu ana engo yake anaweza kumpisha mwenzie. Lakini nikasema currently kwa miziki ambayo ndo wameitoa muda mfupi uliopita, huku alitoa Zilipendwa Diamond, huku alitoa Seduce Me Alikiba. Nikasema niliupenda sana wimbo wa Seduce Me kwa sababu kwanza ni wimbo wenye maneno machache sana, kwa hiyo unakaririka kwa haraka, alafu maneno yake yako wazi, yani ni kwamba ukiusikia mara moja tu unaweza ukawa umeshaupenda na kuuelewa hapo hapo. Lakini wa Zilipendwa una vitu vingi sana ambavyo mpaka uje kuuelewa ama kuja kukubali ni kuwa umechukua muda mrefu sana kuzingatia. Siku hizi watu wanapenda vitu vyepesi. Hiyo ndo tunaambiwa kila siku na mashabiki. Bwana mna complicate sana bwana, hebu chana kitu ambacho tunaweza tukakielewa kwa haraka tukakuelewa hapo na mambo yakaenda sawa.
Bongo5, home of entertainment.